Asante sana kuchagua Jambo Kenya kuifanya kwa the leading breakfast show in the country. All thanks to you. Gazeti la The Standard. How BBI verdict will shape August 9 polls. Hivi kama ulikuwa unadhani kwamba eti taarifa za BBI zilikwisha, Uamuzi unatolewa leo. Seven judges hold fate of Building Bridges initiative in their hands. Unaambiwa if they bring back reggae, this will energize Azimio presidential campaign. If they uphold Court of Appeal verdict, Kenya Kwanza earns bragging rights. Sasa hapa watakaofaidi zaidi ni either camp, either Azimio la Umoja watafaidi ama Kenya Kwanza watafaidi kulingana na vile uamuzi utatolewa leo hii. Kwa hiyo BBI bado ipo sana, ipo sana. Tusubiri tuone itakuwaje. Soma taarifa hizo kikamilifu katika gazeti la The Standard ukurasa wa 6 na wa 7. Scramble on for form 1 slots. Wanafunzi wamemaliza mtihani wa darasa la 8. Of course, linalofuata ni wanafunzi kujiunga na vyuo vya upili ama shule za upili. Kinachofuata ni wanafunzi kujiunga na shule za upili, na sio mbali, ni kesho kutwa hii. Wanafaa kujiunga very soon, by the way. Immediately shule zimefunguliwa tarehe 25 mwezi wa 4, I think after a week or two form ones watakuwa wakijoin as usual. Scramble ndo hii imeanza. Wazazi sasa roho ziko juu juu, wazazi wakianza kuwa na wasiwasi watoto wao wataitwa kwa shule zipi. Kumbuka Waziri Magoha alisema siku hizi ni 100% transition. Kwa hiyo hamna mtoto ambaye anasalia nyumbani, haijalishi alipata alama zake ngapi, watoto wote lazima wawe absorbed high school. Ukurasa wa 10 na 11 taarifa hizo zimechapishwa kikamilifu. Taarifa katika ukurasa wa 41, brace for tough times over fuel. Mlikuwa mkilalamika kwamba juzi hakuna mafuta. Nikasema Wakenya huwa tuna panic sana. Watu wakakimbia kwa petrol station eti wanakimbia kufuata mafuta. Sasa it's gonna be even hard. Tujitayarishe kimawazo, kifikra, kiakili zetu na kimfuko. Hali inazidi kuwa ngumu kila uchao. Kwa hiyo bei ya mafuta itazidi kupanda, maisha itazidi kuwa magumu, gharama ya maisha itazidi kuwa juu. Mambo bado ni magumu, yanazidi kuwa magumu. Lazima tujipange na tuwe prepared psychologically. Ukurasa wa 41 gazeti la Ehe.
Baba juzi aliulizwa akasema mambo ya impeachment hata hana habari, hata hajui tunaongea nini.
Ehe. Ehe.
Sasa gazeti la Daily Nation nalo tena limerudi tena kwa mambo ya impeachment. Sasa Junet ndio anaongea, so sijui kati ya Junet na baba nani anaweza danganya Wakenya, but watu watakwambia baba akiongea huwa yeye haulizi maswali.
Uh-uh.
So hapa Junet sijui anasimamia wapi.
Anasemaje?
Wamequote Junet akisema "We did not commit to the plan immediately but retreated to interrogate the proposal first."
Eh.
Kwa hivyo ni kama Junet kusema kulikuwepo, hatukukubali lakini kulikuwepo.
Eh. Kulikuwepo. Tukasema hebu tuangalie angalie tuone hii hali inakaaje.
Anyway, soma haya yote kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa 12 na 13. Baba alisema hata hajawahi sikia hiyo maneno ati impeachment.
Alishangaa. Ndio nini hiyo?
Hiyo ni kusema
Wapi?
Eh?
Na Junet naye anasema
Anasema kulikuweko na huo mpango, sisi kama ODM tunajua hiyo
sasa who is telling the truth?
Melody, wewe unauliza Wakenya atiweke hapa Junet, mtu aulize kati ya baba na Junet nani anasema ukweli? Wewe hata wewe unauliza swali kama hiyo. Baba hausema, baba akikwambia kwamba bibi yako ni mjamzito, usianze kumuuliza tangu lini. Wewe ni uanze kununua diapers. Hujaisikia msemo kwa mtaa ati baba akisema kitu usianze kuuliza. Sasa wewe tena unaanza kuuliza ati kati ya Junet no, Si hivyo ndio watu husema huku nje.
Sasa unatumia example gani? Akisema?
Ati when baba tells you your wife is pregnant, don't ask question, buy diapers. Anyway, siasa za 2022 tutasikia mengi, tutasoma mengi. Haya ni Daily Nation. Hata kuna haja kusema zaidi. Ati unaanza kuuliza kati ya baba na Junet nani anasema uongo, nani anasema ukweli.
Oh, goodness.
Si wewe usonge tu mbele, Melody. Kenya Power raises electricity deposit. Inasemekana kwamba the power firm has been using private debt collectors to follow up on customers who have defaulted. Deposits are meant to cover the firm in case a customer fails to pay the bill. So wanasema kwamba ile deposit ambayo mtu huweka sasa itaongezeka kwa wale ambao wanataka kuwekewa nguvu za umeme. Okay? Soma mengi kwenye ukurasa wa 6. Hayo ni ya nguvu za umeme ndani ya Kenya Power. Bill impasse threatens budget reading.
Conditional allocations and grants have been part of division of revenue allocation. Haya ni ya bajeti ya 2022 kwamba kuna mswada ambao uko pale. Senators revive the BBI proposal that seeks to allocate 35% of revenue raised to the counties. Haya ni masuala pesa za kwenda county za
Eti Azimio ya sinzia.
Eh? Kandi Kario inasinzia wapi?
Kario Karie, eti Azimio ya sinzia.
Why?
Hmm?
Kwani
Washiriki wa rais waliokuwa mstari wa mbele kuvumisha Odinga eneo la mlima waonekana kuingia baridi.
Watu wa
Washiriki wa rais waliokuwa mstari wa mbele kuvumisha Odinga eneo la mlimani waonekana kuingia baridi.
Watu wameogopa. Hawatamfikisha juu.
Hmm?
Hawatamfikisha juu. Nani hao?
Mbona unasema swali?
Na si umesema wale walikuwa wamesema watampandisha mlima wameanza kuona nani?
Mwakilishi wa wanawake Murang'a Sabina Chege yuko hapo, picha yake iko hapo. Mbunge wa Kieni Kanini Kega picha yake iko hapo. Katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni picha yake iko hapo. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka picha yake iko hapo.
Ndio wamesinzia ama? Ai, Taifa Leo na.
Wewe hata leo umekula nini?
No, sina, si ni gazeti, si vile imeandikwa. Si mimi. Nakuuliza tu hao ndio siku hizi Taifa Leo inagonganga mtu mpaka unaona we hapo umegongwa.
Ati watafanyaje?
Twende.
Utamu wa Taifa Leo siku zote ni dondoo. Hebu usikie jamani, Atea, kisa hiki kinashangaza. Huku Busia kwetu, Korinda atapeli nduguze pesa za mazishi ya baba yao.
Ah, matapeli hata kwa matanga wako.
Sasa baba amefariki, ndugu zote na wale mandugu wamekusanya hela za kumzika baba yao.
Yes.
Ndugu mmoja aliyekuwa akiweka hizo pesa amepotea nazo.
Wako wengi hufanya hivi.
Wamechanga pesa nyingi, 60,000, amewapea 7,000.
Amekula ingine.
Na walifikisha 60K, ameleta 7,000.
Huyo ni Mluya. Ni huyu ni wewe. Huyu ni Mluya.
Ni Bungoma.
Ni Busia.
Busia. Ni Busia.
Akole arie. Kabisa?
Arie pesa.
Watakutana na